Semaje?
Naam.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Bana, imebakia masaa kuelekea kwenye tamasha la wananchi. Jana umeona watani namna ambavyo walifanya katika tamasha lao, bila shaka kuna vingine umechukua.
Kipi?
Kwa hujachukua chochote?
Kipi cha kuchukua shehe?
Labda performance.
Unaona tu vibwengo, unaona misukule, yani walikuwa wanashindana. Huyu anaingia na vibwengo, huyu anaingia na misukule, yani ili mradi tu vurugu. Sasa tujifunze nini hapo shekhe? Unazungumza tamasha la kimataifa, International Festival ambayo Yanga tunaifanya. Unajifunza vipi tena kwa vitu kama hivyo? Kitu pekee ambacho wao wanakiposti wanajivunia ni uwanja kuzima taa. Jamani, mjini una washamba huyo mji huu nao.
Kwa katika vyote ambavyo wamefanya.
Yaani katika vitu vinachonichekesha ndio mtaka kujua huu mji una washamba huu.
Ndio.
Eti uwanja kuzimwa taa ndio wameona kitu cha maana. Tumezima taa hapa, tumewasha mataa taa. Jamani, hebu kesho tengeni muda waandishi, mfuatilie tamasha lilivyokuwa arranged vizuri. Watu wanakuja kuenjoy. Tuna ma content ya maana. Yaani ni content, content, content mpaka inafika muda wa mechi watu mshakata kiu cha burudani.
Lakini wakati taa zimezimwa hapa kwenye pitch, itokea maneno ya ubaya ubwela likaonekana kombe.
Wapi?
Si hapa kwenye pitch semaje?
Nyie wewe enda kwenye TV yako uliza watu waliona.
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Hakuna shekhe kilichotokea.
Kwa maana kwenye TV hamkuona.
Hakuna. Namsikia ule MC anapiga kelele, macho katikati ya stage. Nini, si utulie vitu vionekane. Mimi nawaambia kesho mkikuta hicho kitu njooni mnipige makofi. Eti MC wa Yanga anasema sasa tulieni macho wote katikati.
Cha kuzima taa.
International standard.
Hesabu 1 mpaka 5.
Mpaka 5 moja. Vitu vina standard yake. Watu wanalipa fedha. Standard yake ya matamasha ni nini? Ndio maana unaona ukiangalia sisi kwenye ma MC this time around tumekwenda mpaka Kenya. Tumemchukua Aziz Hashim, one of the best kwenye masuala ya MCs East and Central Africa. Spend hela nyingi hapa kumleta hapa.
Aje aburudishe wananchi.
Standard hizo she, standard hizo Aziz Hashim. Tumekwenda pale Wasafi tumemchukua Amigel. Standard hizo za ile nini ilifanyika Zanzibar ile ya burudani ile nini ile Trace Music. Standard hizo ndugu zanguni tumeleta hapa kwenye tamasha. Yaani hao wazungu wa Trace wenyewe wanasema saizi wow, nini kinakwenda kutokea? Tumechukua figa kubwa kubwa. Haya, angalia kwenye upande sasa wa mziki pendwa wa Singeli. Angalia hiyo lineup yetu. Tunaye Dulla Makabila, tunaye D Voice, tunaye Dogo Pattern, tunaye Meja Kunta, tunaye Mzee wa Bwax.
Ndio.
Bahati mbaya sana Mzee wa Bwax ametumika hadi na Misukule jana.
Kwa nini?
Nyimbo zake zimepigwa, yani uwanja ulikuwa umepooza doro kabisa, watu wapo kimya. Ndio wakaona hawa tunawachangamshaji hawa, tuweke nyimbo ya Mzee wa Bwax. Mnaijua nyimbo au mmesahau? Silipigwa jana hapa. Shemeji yako akikutunuku siogope ruka naye. Nyimbo ya nani hiyo? Sasa sisi washakwama.
Ya kwenu.
Tamasha lilipoa, tamasha likapoa likapoa, wakaenda kumchofoa Alikiba chumbani. Eh bwana, kaokoe jahazi wewe kimbia tu. Maskini ya Mungu kijana King kakimbizwa huko utafikiri Usain Bolt. Kutoa watu waamke wachangamke.
King Kiba kwa kafuatwa nyumbani.
Kafatwa chumbani. Alikuwa sio anakula mzee, akatoka bike, katoka na tishu kama anajifuta hivi.
Akaleta.
Eh bwana, tunadhalilika, watu hawashangilii. King Kiba katoka kule, mfalme jana mfalme akafanya Usain Bolt. Mfalme anakimbia na misukule nyuma inamfuata hivi. Kweli jamani King.
Semeje si mipango labda.
King mimi nimwambie tu King, nafasi yako nyumbani bado ipo baba.
Arejee au?
Unazidi kwenda vibaya baba. Unakimbia na misukule. Mmeona jana King anakimbiza misukule nyuma. Tamasha lishaboa, watu hawachangamki jamani. Ndio King kafuatwa chumbani. Ndio King kapita sasa kidogo, watu warukeruke naye. Ndugu zanguni, standard ya Yanga ukitaka kuifata utaumia. Na ndio mwisho wa siku utakuwa unajivunia mambo hayo hayo. Zima taa, washa. Zima taa, washa. Alafu bana tamasha lilifana, lilifanaje? Taa zilizimwa. Shamba huu mji huu.
Sawa, semaje, yote kwa yote wananchi wanataka kuja kuiona timu yao. Na sehemu
Hawana shida ya timu, wananchi kesho wana shida ya burudani. Hiyo timu pia ni package ya burudani ndugu yangu.
waone burudani.
Yaani sio timu.
Sawa, sawa. Hapo
Timu yenyewe hiyo, hiyo timu ya Yanga yenyewe thamani yake ukiichukua ni sawa umemdondosha hapa msanii mkubwa wa kidunia. Timu yenyewe, yani timu tu ya Yanga yenyewe ni burudani.
Timu yenyewe.
Timu ya Yanga yenyewe ni burudani. Sasa kesho niwaibie si ndugu zangu waandishi, na hii msije mkapost.
Sawa. Tusiposti tena. Sasa basi tunong'oneze.
Hii msije mkaipost. Kesho viongozi wetu wametuandalia bonge la surprise. Bonge la surprise, kuna zawadi kubwa wanayanga duniani kote tunakwenda kuipata siku ya kesho.
Kwenye engo gani?
Zawadi kubwa mno wanakwenda kutupatia. Napunguza sauti, makamu wa rais yuko hapa na anafahamu hii friji langu bovu, naweza nikasema hapa, lakini kesho yani wanayanga tutakaokuja Benjamin Mkapa tutakuwa wenye bahati na wa kipekee kuja kushuhudia hilo tukio.
Sijakasikia.
Haijawahi kutokea shehe wangu, haijawahi.
Kwa kuna ni surprise labda mchezaji au ni sasa si
Una haraka sasa wewe. Wewe leo unataka kuwa mwandishi wa mwaka wa mbele, punguza pupa kaka, si kesho.
kesho.
Si kesho. Tunalala leo tu, kesho jambo la kwenda kutokea hapa.
Sawa. Niliona umesema kwamba watu hawajawahi kukuona.
Hawa sasa wanaanza kuomba tiketi. Tiketi zinauzwa hawakati, uwanja umejaa ndo wanaanza sasa.
Watu hawajawahi mzunguko si tayari.
Uwanja ushajaa shekhe. Uwanja ushajaa. Pashakuwa fula. Alafu ujue leo uwanja ulijaa toka saa ngapi? Toka saa kama saa 6 hivi mchana. Tukawa tuna press conference pale na nini, tukasema sisi hatuna ule ushamba.
Mambo yakawa mengi.
Tuendelee na content zetu kila kitu. Muda sasa ikifika tutapandisha. Uwanja umejaa toka saa 6 mchana leo. Tiketi zilikuwa hamna. Ulizeni wanakatisha, pata shida kweli. Ndio maana saa hizi hapa yale majitu ambayo wamezoea kununua tiketi siku ya mwisho ndio wanapiga simu saa hizi hapa. Bana hukunihifadhia kidogo, hamna tiketi zishaisha. Watu 60,000 washajaa. Kwa hiyo kesho wajiandae kuja hapo Uhuru kuangalia Mwembe Yanga, tutakuwa tuna eneo Mbagala pale za Cape tutakuwa tuna eneo, waende wakaangalie kule.
Kwa maandalizi tayari ya.
Hivyo unanijua vizuri mimi nikamia jambo. Unanijua vizuri wewe.
Waje tu ambao wamekosa
Kesho sisi sio nchi nzima kesho inafuatilia tamasha la wiki wananchi. Asante sana. Asante sana.
takiwa
Asante sana. Nini?
uwanja.
Nyi waandishi shida yenu hamsemagi ukweli. Mechi ya fainali kati ya Misukule FC na Berkane, tiketi ziliuzwa asilimia ngapi? Nimesahau. Tiketi zilinunulika shehe zaidi ya 70% mechi ile.
Ndio.
Sasa jana wao wameuza 30% ya tiketi kwenye hii.
Asilimia 30.
Sisi tunajua 30%. Jana sasa kutaka kufanya wakawa na hofu toka mwezi wa 6 mpaka hii mwezi wa 9, watu hawa bado wako hai? Hawa watu bado wapo wakata tiketi? Kwa hiyo jana saa 2 asubuhi wakafungua mageti. Aliyekuwa anapita njia ndani. Fungu la mbwa uliona wewe. Aliona huyo jana mapema technically asubuhi saa 2 saa 3 hivi. Kila alikuwa anapita. Ndio maana jana zimeuzwa sana ice cream ndani huko. Watu wenye madeli nje maskini wote waliingizwa ndani huko. Twen, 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 twen. Fika saa 6 ndo wakablock, tiketi zianze. Lakini sisi shekhe tumeuza tiketi za uhalisia kuanzia 1 mpaka 60,000 zimekatwa na wanayanga. Hakuna tiketi ya msaada. Maana zingine mlikuwa mnaona wananua sponsor wao, alafu ajifaa wanaweka maswali, alafu unashinda. Sisi hamna hata sponsor aliyetoa swali. Yote shekhe full house, kila tiketi ya kwanza mpaka 60,000.
Sawa.
Jana nimeshuhudia jambo hapa na naomba pelekeni hii clip iende. Nimemshuhudia jana mwenyekiti wa Simba Sports Club mzee wangu Murtaza Mangungu akiahidi kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mtu mwenye clip yenye ushahidi kwamba aliahidi ataifunga Yanga. Tafadhali, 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 na shida na hiyo 10 million. Clip nayo.
Unayo?
Nyie kama mmeshindwa, mimi ninayo.
Tuonyeshe. Kwa hiyo ushaitafuta.
Wanifundisha ku play? Lazima ni play.
Kwa hiyo nataka milioni 10 ya mwenyekiti.
Ngoja hapa nitafute hapa. Hii hapa. Haya.
Sawa. Ngoja tuisikie.
Murtaza Ali Mangungu, mwanachama wa Simba niliyepitishwa kwenye nafasi ya kuomba ngazi ya mwenyekiti.
Ndio. Mnasikia?
Nasikia?
Haya.
Ndugu zangu wanachama, ninasimama mbele yenu nikiwa ninaamini kwa kushirikiana na ninyi nitaweza kufanya kazi ninayoiomba.
Ndio. Kazi gani?
Yapo mambo mengi ambayo tunatakiwa tuyatekeleze kwa sasa, na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
Jambo la kwanza. Na makofi yakapigwa.
Makofi yakapigwa kwa.
Na hakika
Naomba nirudie. Na hakika jambo la kwanza kabisa
jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
tunawafunga Yanga. Makofi.
Na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawafunga Yanga.
Na hakika jambo la kwanza kabisa naombeni milioni 10 yangu. 10 milioni naiomba jamani. Sasa sisi tuna vitu. Yaani mimi nimeshangaa jana waandishi mmeshindwa kuwa na clip mkachukua hela hiyo.
Au umetumiwa?
Hata mmoja ameshindwa kuwa na ujasiri bana, mwenyekiti subiri.
Mwenyekiti hii hapa.
Akajisachi bana, mwenyekiti, ahadi uliweka. Jamani, kasema na hakika jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha tunaifunga Yanga. Haya, unaifunga kamba za viatu, unaifunga nini?
Sasa hapa anaweza kujitetea na yeye. Maana kama umeshaanza kumpa point.
Ndio itakuwa sasa aseme hivi tusichukue hiyo 10 million.
Ndio maana mkutana naye ndo atakujibu sasa. Yeye amesema kwa namna gani?
Au basi tumwambie tu ahifadhi hiyo 10 million, aweke tu ahadi ya tarehe 16.
Tutakapokutana.
Basi nikishindwa kuwafunga Yanga nipewe 10 million, ninatoa 10 million. Tuasi tumsamee ya nyuma. Hii ya kesho kutwa basi.
Sawa. Semaji,
Alafu akasema pale, msisahau shehe, wewe usiwahi. Akasema mbona hili swala kufungwa na Yanga mnaniuliza mimi tu au kwa sababu mimi Mswahili? Mlisikia hiyo? Haya, tuulizaneni hapa. Makolo FC kuna mzungu wapo, basi nao waulizeni, msimuonee mzee wetu. Mbona unatabasamu sana wewe? Sikia raha. Hiyo 10 milioni, mimi nilikuwa sina shida nayo. Alipotamka tu 10 million. Haya, shehe, kiwanja hicho kisemvule hicho.
Akasema ngoja nitafute. Kiwanja.
Siku ya mita ngapi unapata? Siku ya mita 900 hiyo. 10 million nyingi hiyo.
Nyingi sana.
Kwa hiyo bana, kama mtakutana naye tena wakati mwingine mwenyekiti, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji anayo clip.
Ambao ulizungumza.
Tena ngoja ni post hapa hapa.
Na ipost na Instagram kabisa.
Post Instagram. Kabla tamasha halijaanza na shida na milioni 10 yangu.
Hai, post tuendelee.
Caption unaandikaje hapa? Nataka milioni 10.
Namtag au?
AI. AI ni dumbi ya peke yake kaka. Milioni 10 yangu
Unaitaka.
itumwe kupitia CRDB. Tayari. Bado. Naweka hapa namba. Hata nenda CRDB kuwauliza.
Bana, namba ya mwenyekiti wa Semaji.
Okay. Bwana, maswali yameisha?
Swali lipo bado.
Ah, hicho maswali.
Sawa. Turudi kwenye tamasha. Sehemu ambayo inasubiriwa kwa hamu, kiachana kwenye pitch, ni namna ambavyo utambulisho wa wachezaji utakuwa, lakini pia kwenye performance ya mwanadada Zuchu kwa siku ya kesho. Ulizungumza kwamba wananchi hawajawahi kukuona ukiwa humu ndani ukifanya vurugu zako. Tutegemee utofauti wa aina yoyote kesho sababu
Kesho eh? Kwa kweli hapo kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Yanga. Nimepokea message zaidi ya 3000.
Ndio.
Wananchi wakinishauri namna ya kuingia kesho. Zaidi ya 3000.
Zaidi ya 3000.
Mmoja ananiambia bwana, tafute kifaru cha jeshi uingie nacho.
Ndio.
Mwingine kaniambia mwenyekiti, kesho uingie kama Osman Bey, njoo na mapanga tu.
Ndio.
Idea nyingi nimepewa na wanayanga. Yaani jinsi gani unajua wanayanga walivyokuwa na hamu kumsikia mwenyekiti akija kwenye tamasha.
Bado unazichakata.
Mimi niwaambie tu wanayanga, na narudia tena, na nyewe waandishi narudia, kesho nimo.
Ndio. Umo.
Kesho nimo. Takuwa wapi, nitafaa nini, hilo tulieni sasa.
Kinachosubiriwa sasa hivi ni kuona wewe utaingiaje. Kwa sababu jana umemuona
Hilo watu wanaingia wameazima nguo madukani yao, shehe utafanisha na mimi, mtu kaingia na masharti usitoe hiyo lebo hapo.
Umeona semaji ameingia cheki na wowote yani.
Sasa shehe.
Kamanda fulani yani hivi. Cheki na wowote. Wewe umeona?
Onesmo. Sasa Onesmo jamani, au sikaingia kama Onesmo. Kwani yule anayemlinda Diamond aitwa si Onesmo? Huwaga anavaa vipi?
Hamna tofauti sana.
Sasa
Na amesema asifananishwe na mtu yoyote.
ni kweli yeye atafananishwa bana Onesmo.
Yani kwamba kwa namna ambavyo
Yule wa Harmonize anaitwa nani yule? Mnyama eh?
Mudi
Mudi Mnyama eh. Wapo wanayo hiyo nini? Wanayo hiyo umoja. Umoja wa Bouncers Tanzania. Wapo.
kwamba unasema naye yumo.
Kwa nafikiri jana yes, umoja wa Bouncers wamchukue mzao mmoja muongeze kwenye orodha. Lakini kilichonishtua ni ndugu yangu, nimemtumia message. Sawa ndugu yangu, Ndio umeshindwa kununua t-shirt ya 30,000 kweli mpaka unaambiwa usitoe lebo. Hakutoa, kana nyumbani.
Ile ambayo ni nayo?
Haya lebo ipo nyumba kile t-shirt.
Ile ilikuwa inaning'inia hapa.
Basi mashati ya dukani, unajua nguo zamani. Ukienda kufanya tangazo, wewe usitoe lebo utanunua hiyo ndio ile.
Yeah. Unaondoka nayo.
Basi. Yule ndugu yangu, yule ndugu yangu bwana, ndugu yangu kabisa. Akija nimwambia kama kuna shida tukuchangie. Maana inawezekana swaumu ishaanza hatujui, tuchangie. Kesho ndugu yangu mimi nakuhakikishia, umeona uwanja huu?
Ndio.
Muda ambao mimi nitaingia hapa sio nyie tu. Watanzania wote, hata kama mtu anapika atatulia, kama mtu anafanya atatulia kushuhudia tukio, sababu ni tukio la kipekee, halijawahi kutokea hapa Sheikh.
Kushuhudia.
Halijawahi kutokea. Yaani mtakaponiona pap kwa mara ya kwanza mtasema yes, mwenyekiti wa wasemaji sasa amekuja kufanya jambo. Tulieni wanangu, msiwe na wasiwasi. Sisi tunalala leo, kesho inshallah.
Leo
Kesho mchana mchana nitapiga kwanza mechi. Sije mkaona muda wa mechi mkasema kaingia, hapana.
kaingia.
Nitapiga kwanza mechi, nitapiga maassist yangu na magoli, nikimaliza hapa na kwenda kuandaa sasa jambo langu.
Naenda kujiandaa.
Mida kama hii giza giza kama ingia hivi, fundo mwanaume inatokea sasa.
Sawa, tumalize na hili. Mwisho wa siku kikosi cha mnyama kimeonekana na ushindi wa magoli mawili. Kidogo hapa tunazungumzia kidogo.
Hakinihusu.
Kidogo, yani unaangalia, ukiangalia unapokutana nao kwamba
Wewe kesho njoo uone timu.
jana
Kesho mechi ikiisha, kesho inshallah, kesho mechi ikiisha mtaona mijadala mingi kwenye social media, mijadala mingi kwa wachambuzi, nani anastahili kuwa man of the match.
mechi kiisha.
Mtaona watu wakisema Yanga wana timu tishio, Yanga wamesajili. Hamtaona mijadala mechi ikiisha ya kwamba watu hawajazoeana. Wazoeane ni njiwa wao. Ni njiwa wao mpaka mseme wazoeane. Kesho mtashuhudia mijadala ya mpira. Hawa jamaa wanatisha. Man of the match leo nafikiri awe Dumbia. Sijui nani, mtasikia mijadala ya football tu. Hakuna mambo sijui hatujazoeana. Sasa mnaenda mimi kufanya nini? Kujiandaa nini? Ndio huu.
Jana ni kama kidogo tumeonyesha ile, lakini wanakuambia tarehe 16 mje. Maana jana mashabiki wote wanasema kabisa kwamba hawana wasiwasi na kikosi chao.
Kaka wewe unatuhamisha, sisi tupo kwenye tamasha letu hapa. Wewe acha haraka. Tamasha la mpira lipo kesho, njoo upate burudani. Hiyo shote itafika tu, usiwe na haraka shehe. Hiyo tarehe 16 itafika tu. Hiyo kama sio Islam nasema ni yaumul kiyama.
Sawa.
Huwa haikimbiliki, utaifuata tu.
Itafika tu. Zungumza na wananchi, maana uwanja tayari ni full house.
Sasa uwanja ushajaa, zungumza nao nini?
Waambie kesho mapema wafanye nini, waje kesho vipi, wanakuja vipi.
Bwana, mashabiki wenza, sasa hii ampandishaji ndio shida yenu.
Sasa mimi ndo nimekuuliza, tutapandisha.
Mnatumizaga tu nguvu, zungumza na waandishi, afa ampandishi.
Mimi nitapandisha.
Utapandisha? Sawa. Ndugu zangu wana Yanga, tamasha la kesho lipo mikononi mwetu sisi mashabiki na wanachama wa Yanga. Tumeshafanya kazi moja kubwa ya kujaza uwanja. Tumeshaimaliza. Sawa eh? Tumeshaimaliza. Kazi ya pili inayotusubiri ni kufanya tamasha liwe na mvuto. Tamasha lichangamke. Tafadhali nawaomba sana wana Yanga wenzangu. Mkija kesho Benjamin Mkapa, leo kwanza waini kulala vizuri, mpate nguvu ya kutosha. Kesho mkija Benjamin Mkapa, asikae mtu kinyonge, asikae mtu amepooza pooza, asikae mtu kadora dora dorora hivi. Hiyo sio sifa yetu. Sisi ni watu wa full shangwe, full vibe. Sisi wananchi ni watu wa kuruka muda wote. Kesho naomba kwenye majukwaa tutakapofika, kwanza mapema, milango mapema itafunguliwa saa 5 tu, saa 4 milango iko wazi. Mje mapema, DJs wako wa kutosha hapa, tutakula. Yani nawaomba sana, jirani yako akiona amepoa poa, mshtue, mwambie tupo kwenye tamasha, tuamke. Haya masuala ya kufanyika vitu vya kudoadoa sio sifa yetu. Mzuka unatakiwa uwepo. Yani tunataka yule kocha wetu si acheki yule, si bingwa acheki. Tunataka akitoka pale kwa mara ya kwanza akiwaona wanayanga full house 60,000 humu wanaruka wanashangilia, aseme kweli imekuja kwenye timu ambayo watu wanaipenda timu yao kweli kweli. Kwa hiyo ndio ombi langu la wanayanga, tuje tumependeza kesho, tutupie jezi zetu vizuri, tuwai mapema, lakini shangwe shangwe ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Tuje na vibe ya kutosha.
Shukrani sana.
Shukrani sana.